Tunaendelea na masomo ya namna ya kupambanua sauti ya Mungu, na leo nataka nikuonyeshe namna gani Mungu anaweza kusema kupitia prophetic symbols, symbols kwa maana ya leo tutaanza na objects au vitu, okay? Ya vitu. Hujawahi kuna siku umekaa kwenye maombi ghafla alafu unaona mafuta yanatiririka kwa macho ya rohoni, yani maono, simaanishi umeona kwa macho yako ya nje haya. Ndio unajiuliza hiki ni kitu gani? Huo ni ujumbe wa Mungu ambao umeachiliwa. Sasa watu wengi wanasahau, wanadharau hizi vitu kwa sababu wanakuwa hawajafundishwa. Na ndio maana kama hujafundishwa kitu sometimes ndo ujinga huo unaitwa. Okay? Sababu ujinga ni kupungukiwa nini? Maarifa. Mimi na wewe tuna ujinga wetu mahali fulani. Ndio maana kila siku tunajifunza ili huo ujinga uondoke. Okay? Yes. Na kuna watu mpaka sasa hivi kwenye haya mafundisho they are moving, wanaenda juu sana. Kwa sababu wengine walikuwa kabisa tayari wanaona, lakini walikuwa wanadharau, walikuwa hawaelewi, walikuwa wana ignore. Okay? Sasa leo nataka nikufundishe prophetic objects. Yaani vitu vina maana gani vitu. Unapoona kitu fulani, cha kwanza nimekuambia usidharau. Njia ya kwanza ya kufanya ni kuuliza Roho Mtakatifu kwamba hii ina maana gani, hii ni nini, okay? Hiyo ndo kitu ya kwanza. Sasa lakini kuna zingine ambazo maana yake ni very openly, okay? Kwa mfano ukiona upanga au sword. Sasa unaweza ukaona upanga au likaja neno sword. Kuna mawili hapa, linaweza likaja jina au neno au ikaja picha. Ukiona upanga, cha kwanza lazima ujue upanga ni neno la Mungu, si ndio? Na hii inawakilisha pengine kuna vita vya kiroho. Sometimes Mungu anaweza ikawa inamaanisha Mungu anakuinua kwenye viwango vingine vya vita vya kiroho, lakini inaweza ikawa ni alama kwamba mbele yako kuna vita vya kiroho. Sasa mwingine utaona unapewa upanga, maana yake unapewa silaha. Okay, kuna namna Mungu anakuinua, anakuingiza. Mwingine utaona unapewa, utaona tu labda ikaonekana tu, yani ukaiona tu ule upanga ukauona tu. Hii unaweza ukasoma Efeso 6:17 kuhusu neno la Mungu kama upanga wa roho. Okay. Mwingine unaweza ukaona oili au mafuta. Mafuta iwe mafuta namaanisha mafuta ya kula yale, either mafuta ya kula au haya mafuta mengine olive oil sijui wanaita haya yanayotumika tu mafuta kama ambavyo najua kuna aina nyingi ya mafuta. Kama ambavyo mafuta ya kula yapo. Cha kwanza inaweza kumaanisha anointing, kwa sababu mafuta kwenye Biblia utagundua zamani wafalme, makuhani, manabii, waamuzi walitiwa mafuta kama alama ya nini? Ya kushukiwa na Roho Mtakatifu au alama ya huduma pia. So unapoona pengine unatiwa mafuta, sawa, hii mimi nimewahi kukutana nayo hii. Sawa, unaweza ukawa umeota ndoto. Remember hiki kitu ninachokuambia kinafanya kazi kwenye ndoto, kwenye maono, kinafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, sio tu maono peke yake, hadi kwenye ndoto. Haya mafundisho kuwa nayo makini, na ndoto pia yanazungumzia, okay? Yes, itakusaidia pia kutafsiri ndoto zako kwa neema ya Mungu. So ukiona mfano unatiwa mafuta, maana yake inamaanisha anointing. Kuna namna unapakwa mafuta kwa ajili ya kazi fulani, kwa sababu maana ya kuwa anointed ni kutiwa mafuta kwa ajili ya kazi fulani. Hakuna mafuta ambayo utatiwa tu yasiwe na kazi fulani. Umeelewa? Ukiona unatiwa mafuta lazima ni kwa ajili ya kazi fulani. Ukisoma Luka 4:18, Yesu anazungumza Roho Mtakatifu amenitia mafuta, then anaeleza kwa sababu ipi. Hakunaga mafuta unatiwa tu hayana sababu yoyote. Lazima kuwe na assignment. Lazima kuwe na another thing. Lakini pia mafuta, kumbuka ukisoma kwenye Biblia yako, soma James ya au Yakobo 5:14, yalitumika kwa ajili ya uponyaji. So kuna mwingine atatiwa mafuta hasa kama unapitia hali fulani, ni mgonjwa, alafu unaona unatiwa mafuta kwenye yale maono au kwenye ile ndoto, ni alama ya kwamba una uponyaji. Mungu ametuma malaika wake, na sometimes atatuma mtumishi wa Mungu, sura ya mtumishi, lakini ni malaika wa Mungu ambaye anafanya kazi na yule mtumishi kwa ajili ya uponyaji. Ukiona hivyo, ukiamka asubuhi Anza kukiri uponyaji, sema haleluya. Okay, namba tatu, unaweza ukaona moto. Moto una maana tofauti tofauti, sawa eh? Moto inaweza kuwa unamaanisha uwepo wa Mungu. Kwa mfano kwa Musa, unaona ile burning bush ilikuwa inamaanisha uwepo wa Mungu. Why? Because Mungu pia ni moto ulao. Sema amina kama unanielewa. Kama ni mgeni unaweza ukasubscribe kama unanisikiliza kupitia YouTube. Naomba tusome Waebrania 12:29. Unaweza ukasubscribe uendelee kujifunza. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya. Yes, so moto unaweza kuwa unamaanisha hivyo, lakini pia moto unaweza kuwa unamaanisha purification. Purification ni kama kutakaswa. Okay? Yes. Kumbuka Isaka maandiko na I mean Isaya alitakaswa kwa kaa la moto. So moto unamaanisha kutakaswa pia. Haleluya. Moto unaweza kumaanisha revival. Unaweza kumaanisha revival ni uamsho. Haleluya. Namba 4, maji. Maji namba moja kabisa, maji yanaweza yakamaanisha utakaso. Okay? Okay? Yes. Lakini yanaweza yakamaanisha uzima pia. Ukisoma kitabu cha Yohana 7:38. Nataka tumalize hii tuanze semina nyingine. Kwa sababu hii semina nadhani hii sio kila mtu. Kuna watu kabisa hii semina wasikilizi kwa sababu wamefumbwa macho yao, yaani wanaona ni vitu visivyokuwa applicable. Lakini kuna watu nashukuru Mungu, Mungu anawasaidia. Yohana 7:38, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Haleluya. So maji yanaweza kumaanisha pia Roho Mtakatifu. Mimi naelewa mtoto wa Mungu eh? Yes, lakini pia kutakaswa. Namba 5, kuona funguo. Unaweza kuwa unapewa funguo. Ukiona unapewa funguo kwenye maono au kwenye ndoto, maana yake unapewa mamlaka. Sema mamlaka. Lakini funguo inaweza kuwa inamaanisha accessibility. Ni mpenyo wa kwenda mahali fulani. Lakini inaweza kuwa inamaanisha nguvu za kiroho ambayo imekaa kwenye mamlaka huko huko. Okay, lakini unapoona umepoteza kama ni ndoto, maana yake ni vice versa. Okay. So ngoja nikusomee Mathayo 16:19. Jitahidi sana uandike haya mambo, najua unaweza ukayaona leo hayana maana eh. Yes, kuna vitu vingi sana mimi niliandika zamani na nilikuwa hata sivielewi, lakini nilikuja kuona vina msaada mkubwa sana baadaye. Mathayo 16:19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Alikuwa anamaanisha nini? Mamlaka. Namba 6 inaitwa crown. Crown ni nini? Crown ni taji. Mfano wafalme wanavaga nini? Taji. Taji ni alama ya ushindi. Taji ni aina ya zawadi, lakini taji ni aina ya mamlaka. Hii watu naonana nayo. Sasa hivi ninavyokuambia hivi vitu, sometimes unaweza kuwa unamfanyia mtu deliverance, unamwombea alafu ghafla unaona ana taji kwenye kichwa. Au una sense kitu kinazunguka wewe kwenye kichwa chako, maana yake ana taji. Maana yake ni malikia ufalme wa giza. Mara nyingi inakuwa hivyo. Okay? Lakini upaswi kukalili. Lakini it is very easy. Wewe ukishakuwa na maarifa, unajua yale maarifa Roho Mtakatifu anayatumiaga hayo hayo. Kwa litakuja sio kwa sababu umelikumbuka, no. Roho Mtakatifu ameliboost huko huko ndani mwako. Sema haleluya. Hii ipokee kama ilivyo, okay? Crown, mamlaka fulani, kama ambavyo mfalme anakuwa na hilo taj au crown. Sasa tuweze tukataja vitu vyote tafadhali. Naomba tumalizie kinaitwa mlango, okay? Yes, kwa mfano nilikuwa siku moja kanisani nimekaa.
Ghafla yakaja maono, naona mlango unafunguka afu kuna mwanga unaingia. That means Mungu alikuwa amefungua fursa fulani au kitu fulani kwenye maisha yangu. Kuna mlango ulikuwa umefunguka. Okay? So inaweza ikawa opportunity au fursa fulani au transition, unaenda viwango vingine. Soma Ufunuo 3:8 na hilo taji hapo juu unaweza ukasoma mstari Timotheo wa pili 4 mstari wa 8. Nadhani utakuwa umenielewa kwenye prophetic objects. Hivi ni vitu ambavyo ukiviona vinakuwa vinamaanisha. Wewe elewa tu kwamba utaona vitu zaidi ya hivi. Maanake ukiviona usividharau, bali uliza Roho Mtakatifu ina maana gani. Lakini kumbuka, ngoja nikwambie, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu, usifikiri sasa anafundisha tu mtu ambaye hana chochote kichwani. Na watu wengi huwa wanafikiria hivyo kwamba si una Roho Mtakatifu bwana. Roho Mtakatifu kuna muda anaangalia una nini kichwani, kwa sababu kama hatafanya hivyo utatafuta maarifa ya nini sasa? Utakuwa umekaa tu hujifunzi chochote. Na watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Roho Mtakatifu anatumia kile ulichonacho kusema na watu. Una nini kichwani mwako? Ndio maana mtu yoyote ambaye hana maarifa hataki mahusiano na Roho Mtakatifu, anamzuia Roho Mtakatifu. Kama hutaki maarifa, ndio maana maandiko yanasema kwenye Hosea 4:6 umekataa, umemkataa Mungu, kwa sababu hata Roho Mtakatifu akitaka kusema na wewe, atasema na wewe kuhusu nini wakati hamna kitu unachokijua? Anategemea atumie unachokijua kufikisha ujumbe. Sema haleluya. Mungu akubariki sana.